Mungu amependezwa ubatizo wa Winnefrida. Mungu amejifunua kwake kwa kitabu cha Mathayo 26:28, na kwa uwezo wa Mungu, Mungu anamaliza kile alichokianzisha. Acha tuamini, tuombe. Nakushukuru wewe Mungu wa Abrahamu, wa Isaka na Yakobo, sifa na utukufu ni zako Bwana. Mungu, hakuna kama wewe unayepatiana wokovu. Umesema kwamba unaokoa mume na nyumba yake, unaokoa mume na watoto wake. Mungu umetimiza hilo kwa kumwokoa Abraham Mabanda na kujidhihirisha Bwana kwa mama huyu Winnefrida. Bwana, jitukuze e mtakatifu wa Israeli. Nenda ukamkuze, ukamfanye mama wa kibibilia Bwana. Nenda ukamkuze, ukamfanye dada wa kibibilia Bwana. Nenda ukamkuze na ukammiminie mafundisho Bwana, ukamiminie utiifu katika amri zako mtakatifu wa Israeli. Msaidie azidi kuishi maisha ya utauwa, maisha ya utakaso, maisha ya kutii amri zako, maisha Bwana ya kugeuka kutoka kwa chochote kile ambacho hakikupendezi, maisha ya toba Bwana. Asante kwa kuwa umejitukuza, na ni kwa jina la Yesu Kristo nenda ukakamilisha kile umeanzisha. Tumeomba hata tukiamini, amen.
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 Asante. So yafaa ufahamu kwamba kile ambacho kimefanyika kwa moyo baada ya kugeuka kutoka kwa uovu, baada ya kuona uovu wako, baada ya kupata toba, yafaa uelewe kwamba ulipokutana na kitabu cha Mathayo 26:28 ukapata amani kwa moyo, ukahisi, ukaamini ndani ya moyo wako kwamba uko huru kupitia
Mathayo 26:28.
Mathayo 26:28, na kwa damu ya Yesu ukahisi, ukaamini umetakaswa, na ukaamini mpaka sasa kwamba damu ya Yesu Kristo imekufanya nini? Imekutakasa. So ukapata furaha, ukapata amani, ukapata upendo. Hizo zote hazijatokana na wewe, zimetokana na ile ufunuo ambao Mungu amekufunulia katika hicho kitabu. So tunaamini kwamba Mungu amefanya kazi katika moyo wako. Naamini kwamba Mungu ametoa moyo wa jiwe, Mungu akatoa mashaka, Mungu akakuondolea dhambi kwa hicho kitabu, kwa damu ya Yesu Kristo. Mungu akakupatia Roho wake aliye Mtakatifu. Hiyo amani haikutokana nawe, imetokana na Mungu. Hiyo ni tunda la Roho Mtakatifu. Hiyo furaha, hiyo kuhisi, kuamini uko huru, hiyo kuendelea kusoma neno, ukawa unaendelea kusoma neno, si kama uko nyuma. Hiyo inatokana na Mungu. Hiyo kuendelea kutaka uimbe tu, uimbe tu, uimbe, haitokani na wewe, inatokana na Mungu. So kazi imefanyika katika moyo. Hapa ni katika maji. Marko 16:16 inasema atakaye amini na kubatizwa maji ataokoka. Moyo ushabatizwa na Roho kwa kile ambacho umekiamini. Sasa mwili unabatizwa kwa maji. Utakapozamishwa chini utabatizwa kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu, kwa jina la Kristo Yesu. Utakapobatizwa chini inaashiria Winnefrida amekufa pamoja na Yesu Kristo. Winnefrida hayupo tena. Utakaposhukishwa chini inaashiria umezikwa pamoja na Yesu Kristo. Maisha yako ya kale hayapo tena. Kwa uwezo wa Mungu utakapoinuliwa juu ni ishara ya kwamba Winnefrida anafufuka pamoja na Kristo. So Winnefrida haishi tena, bali ni Kristo anaishi ndani ya Winnefrida. Umeelewa? So iwe kumbukumbu katika moyo wako, iwe kumbukumbu katika nafsi yako, kumbukumbu katika akili yako, na uishi ukitambua kwamba yule wa kale ameondolewa kwa moyo na sasa anaondolewa pia kwa mwili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Acha tuamini, tuombe. Mungu wa Abrahamu, wa Isaka na Yakobo, sifa na utukufu ni zako Bwana. Asante kwa Winnefrida Bwana. Asante kwa kumrehemu Bwana. Asante kwa kumpa neema Bwana. Asante kwa kumpa ufunuo Bwana. Asante kwa kumpa imani Bwana. Jitukuze Bwana. Nenda ukambatize kwa jina la Baba Mungu wa Abrahamu, Isaka na Yakobo, kwa jina la Mwana, jina la Yesu Kristo na kwa Roho Mtakatifu. Tumeomba hata tukiamini. Amen.
Amen.
Sawa. Unaweza kushika mapua. Sawa. Mkono weka hapa. Weka mbali kidogo. Weka hapa. Weka mbali kidogo. Saidia Morris.
Mungu anakubatiza kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu, kwa jina la Yesu Kristo. Amen.
Pokea sifa ee Mungu wa Abrahamu, Isaka na Yakobo.
Ndiyo Bwana.
Mungu uliye mtakatifu.
Ndiyo
Baba, tunakushukuru kwa hii kazi ambayo ulianzisha katika moyo wa huyu mama na umeikamilisha Bwana.
Ndiyo Bwana. Ndiyo Bwana.
Acha sifa na utukufu zikuregelee wewe Bwana.
Ndiyo Bwana.
Kwa kuwa wewe ndiye unayestahili Bwana.
Ndiyo Bwana.
Wewe ndiye unayepea mwanadamu ufunuo wa dhambi.
Ndiyo Bwana.
Unampa huzuni ya kimungu, unampa toba na unampa imani Bwana.
Ndiyo Bwana. Ndiyo Bwana.
Tunaamini kupitia kitabu cha Mathayo 26 mstari ule wa 28 Bwana, kwamba huyu mama ulimpa ufunuo wa Yesu Kristo, kwamba kupitia damu ya Yesu Kristo pale msalabani Kalvari alipata msamaha wa dhambi na ikajengeka imani ndani ya moyo wake, na sasa umeidhihirisha kwa nje kwamba kile ambacho kimefanyika ndani vivyo hivyo kimefanyika kwa nje, kwamba amekufa pamoja na Kristo, akazikwa pamoja na Kristo na amefufuliwa pamoja na Kristo katika mauti yake Bwana.
Ndiyo Bwana. Ndiyo Bwana. Ndiyo Bwana. Ndiyo Bwana. Ndiyo Bwana. Ndiyo Bwana. Ndiyo Bwana. Ndiyo Bwana. Ndiyo Bwana. Ndiyo Bwana. Ndiyo Bwana. Ndiyo Bwana. Ndiyo Bwana. Ndiyo Bwana.
Mungu, tunaomba uzidi kumtia nguvu katika hii safari ya wokovu, apate kukaa maisha masafi, maisha ya utakaso, maisha ambayo hayana lawama, kama jinsi ambavyo sadaka ambayo uliitoa isivyo na lawama ama ndoa lolote Bwana.
Ndiyo Bwana. Ndiyo Bwana. Ndiyo Bwana. Ndiyo Bwana. Ndiyo Bwana. Ndiyo Bwana.
Msaidie, miminie mafundisho, apate kuwa msaada kwa wamama wengine, hata kwa kufanya uinjilisti Bwana.
Saidie Bwana. Miminie Bwana. Ndiyo Bwana. Ndiyo Baba.
Enda ukampe nguvu, enda ukampe ujasiri, enda ukampe imani, enda ukampe hekima katika maisha ambayo tunaishi ambayo yamejaa uovu Bwana.
Ndiyo Bwana. Ndiyo Yesu. Ndiyo Yesu. Ndiyo Yesu. Ndiyo Yesu. Ndiyo Bwana.
Acha akawe nuru katika ulimwengu ambao umejaa giza.
Ndiyo Ndiyo Yesu. Ndiyo Yesu.
Mungu enda ukampe amani Bwana.
Ndiyo Bwana.
Acha amani yako ikakae naye Bwana.
Ndiyo Baba.
Acha furaha yako ikakae naye Bwana.
Ndiyo Baba.
Maana unasema amani unayotupa sio kama amani ambayo ulimwengu unatupa Bwana.
Ndiyo Bwana.
Mungu tusaidie Bwana.
Tusaidie Bwana.
Simama naye Bwana.
Ndiyo Baba.
Na ni katika jina lako Yesu tumeomba na hata kuamini. Amen.
Amen.
Sawa, karibu. Salama.
Nionapo amani
Kama shwari ama nionapo shida, kwa mambo yote umenijulisha, ni salama rohoni mwangu, salama rohoni, ni salama rohoni mwangu, salama rohoni, ni salama rohoni mwangu.
Salama, salama salama, salama, salama salama, Dhambi zangu
Zote wala si nusu, zimewekwa msalabani, wala sichukui laana yake, ni salama rohoni mwangu, salama rohoni, ni salama rohoni mwangu, salama rohoni, ni salama rohoni mwangu.
salama, salama, E Bwana,
E Bwana, imiza siku ya kuja, panda itakapo lia, utakaposhuka sitaogopa, ni salama rohoni mwangu, salama rohoni, ni salama rohoni mwangu, salama rohoni, ni salama rohoni mwangu.
salama, salama, Ingawa,
Ingawa shetani atanitesa, nitajipa moyo, kwani Kristo ameona unyonge wangu, nisiupa kwa roho yangu.
Salama,
Salama rohoni, ni salama Rohoni mwangu.
Salama.
Salama rohoni, ni salama rohoni mwangu. Mungu ni pendo, apenda watu. Mungu ni pendo, anipenda. Mungu ni pendo, apenda watu. Mungu ni pendo, anipenda. Wesikilizeni furaha yangu. Mungu ni pendo, apenda watu. Haleluya, Mungu ni pendo, apenda watu. Mungu ni pendo, anipenda. Nilipotea katika dhambi, nikawa mtumwa wa shetani. Nilipotea katika dhambi, nikawa mtumwa wa shetani. Wesikilizeni furaha yangu. Mungu ni pendo, apenda watu. Haleluya, ni pendo, apenda watu. Mungu ni pendo, anipenda. Akaja Yesu kunikomboa, yeye kanipa kuwa huru. Akaja Yesu kunikomboa, yeye kanipa kuwa huru. Wesikilizeni furaha yangu. Mungu ni pendo, apenda watu. Haleluya, Mungu ni pendo, apenda watu. Mungu ni pendo, anipenda. Sababu hii namtumikia, namsifu yeye siku zote. Sababu hii namtumikia, namsifu yeye siku zote. Wesikilizeni furaha yangu. Mungu ni pendo, apenda watu. Haleluya, Mungu ni pendo, apenda watu. Mungu ni pendo, anipenda. Owe sikilizeni furaha yangu. Mungu ni pendo, apenda watu. Mungu ni pendo, apenda watu. Mungu ni pendo, anipenda. Amen.
Usifiwe
Baba, usifiwe mwafuo unaozidi yote, usifiwe Mwokozi, usifiwe msalaba, asifiwe mwofuo unaozidi yote, asifiwe Mwokozi. Ubavuni mwa Yesu mlitokea damu, chemchemi ya uzima itakasayo roho. Ubavuni mwa Yesu mulitokea damu, chemchemi ya uzima itakasayo roho. Usifiwe msalaba, lisifiwe ufufuo unaozidi yote, asifiwe Mwokozi.
Usifiwe.
Usifiwe msalaba.
Msalaba.
Usifiwe ufufuo unaozidi yote, asifiwe Mwokozi. Usifiwe msalaba, usifiwe ufufuo unaozidi yote, asifiwe Mwokozi.
Msalaba.
Haleluya.
Amen.
Sema neema